Gavana sita kutoka eneo la North Rift wameapa kushirikiana ili kumaliza utovu wa usalama unaoendelea kushuhudiwa katika bonde la Kerio. Na kama anavyoeleza Elvis Kosgei ambaye alihudhuria mkutano huo katika eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana, ni kwamba wameamua kutafuta njia mbadala ya kilimo kubadilisha maisha ya wakazi wanaotegemea pakubwa ufugaji.
Kufuatia hali ya taharuki mpakani ambapo milio ya risasi imekuwa kawaida kama ibada na atakuwa na shaka kuhusu amani na uchumi katika kaunti jirani za Turkana, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo, viongozi wa maeneo haya yaliyoathirika walikuwa na kikao cha kutegua kitendawili cha waka huu.
Ukipewa majina namna hii, fuata hao wezi waondoe. Pia sisi katika North Rift tunataka tufanye biashara, tunataka tulime mashamba, tunataka mafuta na gold na zile zingine ziende sokoni zitufaidishe.
Amani mbele, wizi nyuma. Amani mbele, uchokozi nyuma. Amani mbele, unyang'anyi nyuma. Sitarudi, sitarudi. Si muime nyuma yangu. Hello?
Hatutaki kuachwa nyuma na Kenya ile ingine kwa sababu ya mitindo ya zamani ambayo itatupeleka mbele. Nyinyi watu ya Turkana na Pokot na Elgeyo Marakwet na Baringo, mumebarikiwa, mko na mafuta. Watoto wenu watasoma lini ili wakati mafuta itatolewa watafanya kazi kwa kampuni za mafuta kama tutaendelea kuuana?
Lazima tukubaliane, tuzime moto mara moja na tuanze maendeleo.
Viongozi hao walionyesha dira yao ya jinsi ya kukabiliana na vuta nikuvute inayoelekea kujikita katika jamii zao.
Kama hata ni lazima uibe. Nimesema kama ni lazima ni shetani, usiue mtu. Hiyo ndio kitu nimesema.
Ombeni loan ili mpate kununua nunua hiyo ng'ombe kwa bei mzuri, enda uzia huko mzuri ama namna gani? Yes, badala kunyang'anyana.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Turkana.